Okay. Mwana Simba, kwanza pole kwa matokeo.
Asante sana, nashukuru sana. Lakini kwa mpira huu jamani, kwa mpira huu. Yaani Yanga haki yake kutufunga 5 jamani. Kama kwa mpira wenyewe ndio huu, Yanga haki yake kutufunga 6-5. Hakuna mambo ya uchawi, hakuna mambo ya nini. Sisi mpira hatuna. Yaani tukiongea uasilia sisi mpira hatuna. Mpira gani tunaocheza huu? Al Ahly mbovu ndio kuja kutufunga sisi hapa, tukienda kwao tunafunga ngapi sisi? Kila siku viongozi hata kuongea na shina, yani kuongea na shina. Hapa yenyewe nilipo viatu sina. Sielewi vipo wapi. Kila siku hivi, kila siku hivi sisi kwa nini sasa? Kwa nini sisi kila siku?
Lakini viongozi mlifanya hamasa na wakawaaminisha
Hatumtaki Mangungu, hatumtaki, aondoke, hatumtaki kila siku mechi. Yaani tangia ingie madarakani hakuna ninachokifanya cha maana. Yaani hakuna timu, yaani wachezaji wachezi kitimu, unaiona kabisa timu inapoteana katikati, hamna kitu chochote. Hivi unatutolea Baleke na kuja kutuletea si Jobe. Jobe wa nini sasa? Anaondoka Moses Funa tuletea si nani Fred. Haya Fred wa kazi gani sasa sisi? Wa kazi gani sisi Fred? Si tunaongea sisi wana Simba, si leo inatuuma. Kila siku sisi kwa sababu gani? Si leo inatuuma. Kwa nini kila siku sisi?
kwa matokeo. Sawa, kwa matokeo haya ambayo umeyapata, unaiona nafasi ya Simba kwenda kupindua meza Misri?
Unasemaje? Sisi kwenda wapi? Kupindua meza Misri? Ah blaza, angalia na mpira wenyewe ninaocheza huu. Hakuna chochote, nenda kuaibika tena kule. Basi tujifunze hata kwa Yanga. Kwa nini hatujifunzi? Tujifunze hata kwa Yanga. Yanga alijitafuta akajipata, unaona akajitafuta akajipata. Sio sisi kila siku. Tunaitwa mwaka robo huko mtaani sisi tukipita. Tunaitwa mwaka robo huko mtaani sisi. Sisi tulikuwa tunawacheka kina Molinga hapa kila siku, lakini kwa ajitafuta. Unaona kabisa mtu aliotoka na mtu alioingia kabisa wanatia hela. Kwa nini sisi kila siku? Hivi kweli imagine katika akili yako, yaani imagine. Jobe, Fredi. Jamani kweli mnatufanyia si viongozi, mnatufanyia si haki. Mnachotufanyia si haki.
Okay. Mwana Simba mwingine, karibu sana. Kwanza pole sana kwa matokeo.
Asante, unaongea na Saidi mzee wa Simba.
Saidi mzee wa Simba, umeonaje viwango vya wachezaji wako leo?
Naam. Viwango vya wachezaji wangu kwa hatua tuliofikia ni kubwa sana. Hatua tuliofikia ni kubwa. Kufungwa nyumbani na timu kubwa kama ile ni hatua kubwa. Sisi bado tupo vitani, matokeo bado hayajaisha kaka. Bado mpira hujaisha. Mpira maana yake kuisha na wewe nyumbani kule ugenini ufeli. Kwa hiyo mpira kwetu bado haujaisha. Kwa hiyo naliona bado soka linaendelea, bado jipya tu.
Lakini baadhi ya mashabiki wa Simba wanaonekana wamekata tamaa kabisa kwa matokeo ya leo.
Kukata tamaa ni kama mtu umepigwa bomu moja unarudi nyuma wakati jeshi lako bado linasonga mbele. Hiyo ni bado ni mapungufu madogo madogo, benchi kajipange. Hata leo nafikiri umemwona Kibu, umeona vitu alivyokuwa anafanya uwanjani. Kwa hiyo kikubwa sisi tujipange tukasubiri matokeo mbele huko. Bado vita havijaisha, bado soka halijaisha jamani. Mtu akianza kusema leo mpira umeisha, mimi ananichosha. Mpira hujaisha. Matokeo hapa tumesha feli, turudi huko tukapambane. Bado tupo vizuri sisi. Bado.
Kiwango cha Pa Omar Jobe umekionaje?
Unajua kocha ndio anajua, sisi tunaangalia, si mashabiki. Unajua si mashabiki, akili zetu zote ni kushangilia na kuzomea. Kikubwa ndio hicho kinachotuletea uwanjani. Huyo kila mtu anajua, kocha ndio anayejua kesho kama hiyo anavyoenda hivi sasa hivi ndio anatakiwa andae mabomu ya kutosha. Mabomu ya kutosha. Ameangalia mapungufu hao watu wamekuja vipi, vita vyao wamevileta.